Yetu inakabiliwa na janga lingine la mmomonyoko mkubwa maadili katika rika zote. Tumeshuhudia kuongezeka kwa baadhi ya vitendo viovu katika jamii zetu vinavyohusisha watoto wadogo, lakini pia wa umri wa kati na watu wazima. Kumeibuka wimbi la vitendo vingine ambavyo vinakwenda kinyume kabisa na mila, desturi na tamaduni za Kitanzania. Katika hili kwa kweli nimpongeze sana Sheikh Dr. Abubakar bin Zuberi, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, kwa kusimamia kidete na kukemea vikali, ikiwa ni pamoja na kutoa maelekezo mahususi kwa viongozi wote wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania pamoja na taasisi nyingine za Kiislamu kulikemea na kutolifumbia macho pale yanapojitokeza kwenye maeneo yetu. Naungana pia mkono na viongozi wa dini wa madhehebu mengine kwa kupiga vita vitendo vinavyokiuka maadili, desturi na mila za Kitanzania miongoni mwa vijana wetu. Ndugu wageni waalikwa, niendelee kuendelea kusoma licha ya kukithiri kwa vitendo hivyo mmomonyoko wa maadili. Kwetu sisi Waislamu tunajivunia sana uwepo wa Qur'an tukufu iliyotukusanya mahali hapa kwa ajili ya kuisoma na kusikiliza. Qur'an tukufu sura 33 aya 21 inatukumbusha kwamba hakika ninyi mnacho kiigizo chema kwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa lugha nyingine, Qur'ani inapaswa kuwa chanzo cha kutegemewa cha mafunzo sahihi ya tabia njema, utii, kuheshimiana na kuheshimu mamlaka zilizopo. Hivyo basi, tunapowahifadhisha Qur'ani vijana wetu, tuhakikishe jambo hili jema linakwenda sambamba na ujenzi wa misingi imara ya malezi kwa vijana wetu ili waweze kuwa raia wema, lakini pia waadilifu, wazalendo wa nchi yao na kuwa na kuhubiri imani, amani kwenye nchi yetu.